Tunawahimiza wanawake wengi zaidi kuingia katika vinyang'anyiro vya kugombea nafasi mbalimbali za uchaguzi unaofuata mwaka huu ambao ndio uchaguzi mkuu. Lakini pia wanawake hao hao tunawaomba sana kwamba wasapoti wanawake wenzao watakaogombea katika ngazi ya udiwani, katika ngazi ya ubunge, katika ngazi ya urais, waweze kuwasapoti kwa sababu kura yao ni ya msingi sana ili kuweka wanawake wenzao katika nafasi za uongozi. Kwa nini tunahitaji wanawake katika nafasi za uongozi na hatuwezi tukaingia wanawake wote katika ile nafasi? Kwa sababu tuko asilimia 51 wanawake Tanzania. Si rahisi ama sio rahisi wala sio ndoto ya kwamba wote wataingia katika zile nafasi. Wale wachache tunapaswa kuwasapoti, tuna kura nyingi zaidi, lakini pia wale wachache watakaoingia ndio watakaokuwa wanatuwakilisha sisi pamoja na matatizo yetu na mahitaji yetu katika meza za maamuzi. Kwa hiyo tunapaswa kuwasapoti sana. Lakini pia kuna tatizo la rushwa ya ngono ambalo leo ndio tunazindua hili jarida letu la City. Tatizo la rushwa ya ngono kwanza wajue kwamba lipo, lakini pia wakae kimkakati wakijua ni namna gani wanaweza wakalikwepa. Walikwepe kwa sababu rushwa ya ngono inadhalilisha utu, rushwa ya ngono pia ni kosa la jinai. Kwa hiyo wajue kwamba kuna sheria inawalinda, wajue kwamba endapo kutakuwa na tatizo lolote ambalo wanaona linapelekea katika rushwa ya ngono, waweke vielelezo na kuweza kuwashtaki wale wote ambao watahusika katika kuomba rushwa ya ngono, ama wawaweke wanawake katika nafasi mbalimbali za kugombea, ama wawapigie kura, ama wafanye chochote ambacho kinaweza kikawa ni kwa faida kwao, ili mradi tu wavuruge ile adhma yao kubwa ya kuweza kugombea ama kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. TAMWA tunalo jukumu la kufanya uangalizi na kurekodi matukio yanayotokea ya ukatili wa jinsia ama rushwa za ngono katika kipindi hiki cha uchaguzi. Ni namna gani ambavyo mwenendo wake unakuwa umeendaje, lakini vyombo vya habari navyo vimeandika namna gani. Kwa mfano, ni nakumbuka miaka 2000 alikuwa mgombea anajinadi mwanamke, alafu nguo amevaa nguo za solo, magauni ya solo, ikaruka upepo ikapepea, yaani aliona ile ndio story. Kwa hiyo pia namna waandishi wa habari watakavyokuwa wanafanya coverage ya hizi ya wanawake wakati wa uchaguzi ni jambo ambalo TAMWA tunaweza tukaendelea kurekodi na kuonyesha kwamba na kuja kutoa ripoti ya kwamba kitu hiki kilichofanyika kiliendana na uandishi ambao ni wa kitaaluma, ama kitu hiki kilikuwa ni cha kuleta ukatili kwa wanawake na kuwakatisha moyo wanawake ambao wanachangia, yani wanaingia katika masuala ya uchaguzi. Lakini jambo kubwa hasa pia itakuwa ni kuwajengea uwezo waandishi wagombea, lakini pia na kuandika habari mbalimbali ambazo zinaendana na masuala ya uchaguzi, kwa sababu tunahitaji kuona wanawake wengi zaidi wakiingia katika nafasi za maamuzi na za kichama, lakini pia na za kitaifa.